Wetu Martn Kosgey kwamba hivi sasa gavana Paul Chepkwony amesema kwamba kuna haja ya watu kutupilia mbali mapuuza na kuwa macho na maagizo yaliyotolewa na serikali. Je, ni kitu gani kimechangia labda yeye kusimama kidete hivi sasa kwamba hamna mchezo tena, kila mtu awe mwangalifu?
Shukran sana Rashid. Gavana wa Bomet anafahamika kama Hillary Barchok. Na ndio manake siku ya leo tuko katika kaunti ya Bomet ili kuweza kutathmini hali ilivyo kuhusu kupambana na virusi vya ugonjwa wa corona. Na hii leo ni kwamba gavana wa eneo atakuwa anapokea zile maski, zile vifaa kutoka Rivatex ambazo zitatumika kushona zile maski ambazo zitapatiwa kwa wenyeji. Asante sana kwa kuungana asubuhi ya leo. Tunaona vifaa hizo hazijafika. Je, zimefika wapi? Alafu tuelezee ni mpango gani ambao uko nao siku ya leo.
Okay, asante sana Martin. Kama vile umeeleza vizuri leo tutazipokea zile materials za kutengeneza face masks. Na hizi face masks tutatengeneza tukishirikiana na TTI ya Konoin na VTC yetu ya Siwot, where we have a tailoring unit. So we have plans to produce up to a million face masks ambayo tutadistribute kwa watu wetu free of charge, ndio itusaidie to fight this disease that is facing us, the challenge that we have of this disease, the corona virus. Na pia tungependa kuwasihi well wishers, donors ambao watu wenye wanaweza kutusaidia. So far we have somebody who has supported us with equipment worth 1 million na tunashukuru. So beyond the support that we are giving to our people as a government, pia tungewahimiza wanabiashara, watu wetu watushike mikono kama serikali, ndio tuweze kupambana na kushinda hii vita ambayo tunapambana na ugonjwa ya corona.
Pia majuzi umeniambia kwamba juzi tumeona watu wanatoroka pale Garantini maeneo ya Nairobi wanakuja Bomet. Kuna hiyo hali ya kusafiri bila kiholela holela. Pia ulikuwa umeniambia uko na zile mpango ya kuhakikisha kwamba umetengeneza vitabu ya kuhakikisha kwamba mtu anaposafiri lazima akuwe na kitabu. Je, mpango huu umefika wapi?
Yeah, we are in the process and maybe by before the end of next week tutakuwa tumetoa hizo booklets, logbooks for traveling. So hiyo kitabu tuta distribute kwa watu wetu pia. Lazima kila wakati ambapo watakuwa wakisafiri waandike wamesafiri wakitumia gari aina gani, number plate ni gani, walipanda saa ngapi, walishuka saa ngapi, so that in case tuwe na shida pale mbele, tuwe na mtu pengine alikuwa amesafiri na yeye na alikuwa na shida, kutrace contact itakuwa rahisi, kwa sababu tutarejelea ile kitabu tuone hiyo safari ili pengine ilikuwa Mulot, Bomet na ilikuwa saa 4 mpaka saa 4:30, itakuwa rahisi in terms of contact tracing.
Naam, swali la mwisho tu. Je, maski hizi ambao unaenda kuzizindua leo wakazi wa Bomet watazipokea kwa muda gani?
Of course haitawezekana kuproduce mask kwa siku moja, lakini wataendelea maybe in the course of one month kila mtu atakuwa amepata hiyo mask. So zile zinatolewa kwa siku, we sterilize and we distribute kwa watu wetu, na tutashirikiana na community health volunteers ambao wako mpaka kwa kijiji pale chini, so distribution itakuwa rahisi. Yeah.
Asante sana, shukran sana. Ni gavana wa Bomet Hillary Barchok akiwa ameungana na wale wawakilishi wa wadi wa Embomos, pia naibu wake ambao tayari wameanza mikakati ya kujitayarisha kupokea vifaa hizo kutoka maeneo ya Rivatex, na ni shughuli ambayo itakuwa inaanza hivi punde katika chuo cha mafunzo cha Siwot TTI, inafahamika kama TTI, zile polytechnic za kitambo, lakini siku hizi wanaziita TTI. Kumbuka vile pia serikali ya kaunti imeweka zile mikakati ya kuhakikisha pale mpakani, maeneo ya Mulot, maeneo ya Daraja Sita, maeneo ya Soti, kwamba wale wageni ambao wanaingia katika kaunti ya Bomet wameweza kupimwa joto kuhakikisha kwamba ni njia moja ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia leo kwa kina na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanaendelea kujiri kutoka kaunti ya Bomet kutokana na virusi vya ugonjwa wa corona. Kwako Rashid.